Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametaka jeshi la polisi nchini kujielekeza zaidi kwenye kutoa elimu badala ya kutumia sheria zao za usalama barabarani kutoza faini. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na Humphrey Martin.
Rais Samia amesema hayo Mei 18, 2021 wakati akizindua kiwanda cha ushonaji cha jeshi la polisi kilichopo katika bohari kuu ya jeshi la polisi Kurasini jijini Dar es Salaam. Kuhusu hali ya usalama nchini, Rais Samia Suluhu Hassan amempongeza mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro kwa kutekeleza agizo lake alilotoa hivi karibuni la kutaka kudhibitiwa kwa vitendo vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikitokeza katika maeneo mbalimbali nchini. Hata hivyo, ametaka kudhibitiwa kwa wale wote wanaolijaribu jeshi la polisi kwa kuendeleza vitendo vya uhalifu. Rais Samia ameongeza kuwa kuanzia sasa miongoni mwa vigezo atakavyotumia katika kuwapandisha vyeo makamanda wa polisi ni namna ambavyo wamekuwa wakikabiliana na vitendo vya uhalifu katika maeneo yao.
Jeshi la polisi, sheria zetu tunazozitunga ni sheria za udhibiti. Sasa tusijielekeze sana kutumia sheria na ile component ya makosa na adhabu kwamba ni kitega uchumi kwa ajili ya jeshi letu. Zaidi zitumike kudhibiti zaidi kuliko ukusanyaji wa faini na tozo nyingine. Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya ubu usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya. Ni vyema kwa sababu najua kiwanda hiki kimejengwa kwa pesa hizo pengine, lakini ni vyema tukajielekeza kwenye elimu zaidi kuliko kuzitumia sheria kama vitega uchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, pamoja na pongezi hizo, ni wazi kuwa changamoto za kiusalama bado zipo. Nieleze kuhusu wanaojaribu kina cha maji kama nilivyosema, kwa kutaka kurejesha vitendo vya ujambazi hapa nchini. Nampongeza IGP kwamba baada ya kauli yangu ile pale Mlimani City tarehe 7 Mei, tarehe 8 Mei alikutana na maafisa wa polisi ili kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo. Ni matumaini yangu kuwa tutaona matunda ya mkutano huo, ingawa bado tunasikia vijitaarifa taarifa hawa watu wanaendelea kubonyeza. Naomba muwe wagumu, wanapobonyeza pasibonye. Mliweza kule nyuma, hamna sababu ya kushindwa sasa hivi. Naomba sana jeshi la polisi mjipange vizuri kukabiliana na hawa wanaotaka kuwajaribu. Na hii sio hapa Dar es Salaam tu, bali ni nchi nzima. Na hapa niwe mkweli kwamba miongoni mwa vigezo tutakavyovitumia kuteua au kutengua makamanda wa mikoa ni udhibiti wa vitendo vya ujambazi ikiwemo kutumia silaha. Hii nayo itakuwa moja kati ya vigezo. Najua IGP umeniletea majina kadhaa kwa ajili zile kamisheni mbili ya fedha na logistics na ile kamisheni nyingine, lakini hiki kitakuwa kimoja kati ya vigezo nitakavyotumia.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, ni mimi Humphrey Martin, Moro Online Habari.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.
Moro.